Kwa jina naitwa Elizabeth Kimambo, ni diwani wa viti maalumu manispaa ya Kigamboni. Leo hii niko katika kata ya Kisarawe tu katika mwendelezo wangu wa somo la ujasiriamali kwa vitendo. Leo nimekutana na wakina mama mbalimbali, wakina mama lishe, nimekutana na kuna mama wa vikoba, nimekutana na mama wa nyumbani ambao hujishughulisha na shughuli yoyote, ambao kwa pamoja tumeungana ili wapate elimu ya ujasiriamali kwa vitendo, ili na wao waende wakawafundishe wamama wengine huko mitaani kwao. Na pia nimewaambia wamama wote ambao wana vikundi vyao binafsi vya vikoba au kikundi kingine chochote ambacho kitahitaji elimu waweze kunipigia muda wote, nitawaletea mwalimu kwa gharama zangu waweze kuwafundisha. Lengo la kutoa mafunzo kwanza ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Hassan Suluhu katika hatua ya kumtua mama kuni kichwani. Na ndio maana nikafikiria nije kuwaongezea ujuzi wa wamama ambao wanao na pia ambao hawana waweze kupata ujuzi ili waweze kujikwamua katika maisha. Wakipata ile mikopo ya manispaa, baada ya kwenda kucheza mwali au kwenda kutunzana, waweze kufanya biashara ili waweze kurudisha marejesho na waweze kujiendeleza katika vipato vyao.
Jina naitwa Latifa Laurent Kilindo. Nimefurahi sana kwa haya mafunzo ambayo tumekwenda kuletewa na Mheshimiwa Diwani viti maalumu Elizabeth Kimambo. Ametusaidia kwa sababu katika mafunzo haya nimepata kusoma na kujua kwamba ninaweza katika mambo yangu, kwa sababu kwanza haya mafunzo tulikuja kufundishwa hususan sabuni na vinginevyo kwamba vina urahisi, yani msingi wake sio mkubwa vile. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kama mama nikajikomboa kwa mafunzo ambayo tuliyofanya hapa ya ujasiriamali, kwamba baada ya muda na mimi nilikuwa sielewi, lakini kumbe nimeweza kuelewa, naweza nikatunza familia kwa kupitia haya mafunzo ambayo tumekuja kujifundisha leo. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, najua kabisa tena kuikomboa familia yangu, tena kufundisha watoto wangu, kwa sababu nitakapofundisha watoto wangu kesho na kesho kutwa, hata kama mimi nitakuwa nimekufa, najua kabisa watoto hawezi kuwa hawezi mitaani, hawezi watoto wakafanya vibaya. Na pia nitakusanya vijana mtaani pale endapo Mungu atanijalia kupata msingi, nitakusanya vijana ambao hawana kazi, nitawapa mafunzo ya kwamba hao wenyewe, kwa sababu tunatengeneza sabuni za vyoo, sabuni za kuoshea vyombo, sabuni za kufulia, yani baadhi ya vitu vingi vingi tu tumeenda kuvisoma. Kwa hiyo baada ya hapo nadhani nitajiongezea ufundi pia kwa mengine, lakini hili tayari nitakuwa nimeliweza, tayari nitaweza kujiandaa, naweza kaajiri vijana au kuwapa maelekezo wakajiajiri wenyewe kwa maisha yao kwa kupitia somo la leo la Mheshimiwa Diwani viti maalum Elizabeth Kimambo. Tunamshukuru sana sana sana, ameweza kuja kutukomboa wakina mama ambao tulikuwa tuelewi tutafanya nini, lakini kumbe tumeelewa, kumbe bado mwanamke unaweza kujiamini kwa kazi yoyote. Nashukuru sana, asante.
Kwa majina naitwa Mwanaisha Athmani, ni mkazi wa Kisarawe tu, ni mama mjasiriamali. Leo tuko na Mheshimiwa Diwani Elizabeth Kimambo, ametukuja kutufundisha utengenezaji wa sabuni, sabuni za maji na za magadi. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Lizi kuja kututembelea kwenye kata yetu ya Kisarawe tu kwa ajili ya kutufundisha ujasiriamali. Mimi kama mama wa Kisarawe tu nimepata, yani kwa kweli nimepata kwanza nimefurahi kwa sababu kwanza amekuja kutufundisha kitu ambacho kitatusaidia kutuinua kiuchumi, kwa sababu ninapojifunza kutengeneza sabuni, nitakapokuwa nyumbani mimi nitatengeneza sabuni, nitauza, mimi vitanisaidia mimi na familia yangu. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Lizi kwa kuja kututembelea Kisarawe tu, ametuheshimu wamama wa Kisarawe tu. Tumefurahi sana. Asante.